Habari za asubuhi mtazamaji wa ITV popote pale ambapo unatutazama, nikukaribishe sana katika kipindi cha Kumekucha asubuhi ya leo. Mimi naitwa Juliet Robert na tuanze na udondozi wa magazeti kufahamu yaliyopewa kipaumbele katika magazeti ya siku hii ya leo katika kurasa za mbele, halikadhalika kurasa za nyuma ambazo mara nyingi hubeba habari za michezo na burudani. Na kulifanya hilo mwenzangu Jacqueline Slem yuko tayari kabisa. Jacqueline, habari za asubuhi?
Salama Juliet, umeamkaje?
Mimi niko vizuri. Kwenye magazeti ya leo kubwa ni lipi?
Naona kila gazeti limejaribu kuandika taarifa yake.
Karibu sana.
Asante sana mtazamaji, ni Jumanne ya Oktoba 17, 2023. Mimi ni Jacqueline Slem. Tuanze kutizama gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Taarifa kubwa katika gazeti hili, gia mpya maduka kubadilishia fedha nchini, BOT yaja na kanuni mpya kwa wawekezaji, ni habari katika ukurasa wa 3 gazeti la Nipashe. Uchaguzi ujao, Samia atoa angalizo staili ya kuamua, habari katika ukurasa wa 2. Mbaroni tuhuma kuzika mfanyabiashara akiwa hai. Ni wapi? Taarifa ya kusikitisha hiyo. Habari kwa undani ni katika gazeti hili ukurasa wake wa pili, ndivyo ambavyo limeandika gazeti hili likionekana hivi asubuhi ya leo. Gazeti la Habari Leo, taarifa kubwa katika gazeti hili, Samia atoa angalizo uchaguzi wa mitaa, ataja wanaofaa kuchaguliwa, sisitiza kilimo, akisema masoko yapo, ataka mabadiliko tabia watu, waagiza viongozi wafungue fursa. Habari katika ukurasa wa pili. Majaliwa ajivunia Tanzania kujitosheleza kwa chakula, ni habari katika ukurasa wa 4. Ndivyo ambavyo limeandika gazeti hili katika kurasa zake za mbele. Tanzania kunadi utalii maonesho Kenya, habari katika ukurasa wa 3. TPA yazidi kujiimarisha nje ya nchi, habari katika ukurasa wa 2. TIB yawekeza miradi ya bilioni 981, ni habari katika gazeti hili ukurasa wake wa pili. Katika upande wa habari picha utaiona picha ya Rais Samia Suluhu Hassan akizungumza na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Singida wakati wa kuweka jiwe la ufunguzi daraja la msingi. Haya ndivyo ambavyo limeandika gazeti hili katika kurasa zake za mbele likionekana hivi. Gazeti la Uhuru ukweli daima, taarifa kubwa katika gazeti hili, Rais Samia asisitiza amani aonya vurugu, ni habari katika ukurasa wa pili. TBA yafunguka ongezeko mahitaji ya nyumba nchini, habari katika ukurasa wa 3 limeandika hivyo. Lakini taarifa nyingine, ukatili mtupu, watoto 10,000 wabakwa 2022, habari na katika ukurasa wa 5. Rais Samia apongezwa kutunukiwa shahada, ni habari katika ukurasa wa 6. Katika upande wa habari picha ni picha ya Rais Samia Suluhu Hassan akiwa na viongozi wengine wakati wa ufunguzi daraja la msingi lililopo Mkalama mkoani Singida hapo jana. Gazeti hili likionekana hivi asubuhi ya leo. Gazeti la Mwananchi, taarifa kubwa katika gazeti hili, Samia aitisha neki ya dharura CCM, ajenda zake bado ni siri, wadau na wakongwe ndani ya chama waeleza kinachotarajiwa kuzungumza, wataka CCM wajiandae na uchaguzi, ni habari katika ukurasa wa 4. Uhalifu, mfanya biashara azikwa hai Sumbawanga, ni habari katika ukurasa wa 3, ndivyo ambavyo limeandika. Polisi wawili wasota mahabusu Same, habari katika ukurasa wa 3. Zuio la VPN kupingwa kotini, ni habari katika ukurasa wa 2, ndivyo ambavyo limeandika gazeti hili likionekana hivi asubuhi ya leo. Gazeti la Jamhuri, taarifa kubwa gazeti hili, Israeli na Hamasi ndani ya siku 10 wa Palestina 2500, wa Israeli 1300 wameuawa. Ulaya, Marekani waandamana wakipeperusha bendera za Palestina, ndivyo ambavyo limeandika. Kwa nini Samia ameiteka India? Sababu ziko hapa, ni habari katika kurasa wake wa 3, gazeti hili likionekana hivi asubuhi ya leo. Gazeti la The Citizen, gazeti ambalo huandika taarifa zake kwa lugha ya Kiingereza. Taarifa kubwa katika gazeti hili ni mambo ya veto power yamezungumziwa hapa, na hayo na mengine mengi utasoma ndani ya gazeti la The Citizen, gazeti hili likionekana hivi asubuhi ya leo. Gazeti la Daily News, gazeti ambalo pia huandika taarifa zake kwa lugha ya Kiingereza. Ni uwekaji wa jiwe hili la msingi ambao umefanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ni kipi pengine kauli ya Mheshimiwa Rais akiwa huko Singida? Ndivyo ambavyo limeandika gazeti hili likionekana hivi asubuhi ya leo. Gazeti la The Citizen, gazeti ambalo pia huandika taarifa zake kwa lugha ya Kiingereza. Taarifa kubwa katika gazeti hili ni mfanyabiashara ambaye ameteka soko la Bangkok. Soma hayo na mengine mengi. Kwa nukta hiyo tutizame kile kilichojiri katika kurasa za nyuma za magazeti haya ambayo kama kawaida huandika taarifa zake za kimichezo na burudani. Nianze na gazeti la Mwanaspoti. Taarifa kubwa katika gazeti hili, kwa mbinu hizi wanakaa ni robo fainali Ijumaa Oktoba 20, Simba na Al Hilal kwa Mkapa, ndivyo ambavyo limeandika. Dunia ya hamia kwa Mkapa, Robertinho apania kumaliza mechi Dar es Salaam, ndivyo ambavyo limeandika. Lakini taarifa nyingine, ligi kuu bara ni Yanga na Azam siku ya Jumapili ya Oktoba 22, kigogo Yanga awachimba mkwara wa Arabu, ndivyo ambavyo limeandika katika kurasa zake za mbele gazeti hili likionekana hivi. Kurasa za nyuma ambazo huandika taarifa za kimichezo na burudani katika anga la kimataifa, taarifa kubwa hawabebeki ni kina nani hao? Pata nakala yako, gazeti hili likionekana hivi. Gazeti la Nipashe michezo na burudani, Robertinho kumradhi mtazamaji, Robertinho nimeandaa super sub ya kuiua Al Hilal, asema anajua sasa wanamuita Mr Objective, awataka waje uwanjani. Gamondi sasa awageukia kina Baka Mwamnyeto, ndio ambavyo limeandika. Bado siku tatu. Soma katika gazeti lako la Nipashe michezo na burudani likionekana hivi. Gazeti la Habari Leo michezo na burudani, taarifa kubwa katika gazeti hili JKT Queens kuanza na Mamelodi, serikali yataka Kiswahili kitumike AFCON 2027. Msuva Novatus waahidi makubwa AFCON 2023. Taarifa nyingine, Mtanzania ang'ara Miss Ocean World, habari katika ukurasa wa 23. Gazeti hili likionekana hivi asubuhi ya leo. Gazeti la Uhuru kweli daima, taarifa kubwa katika gazeti hili kipa tatizo Taifa Stars, mekuwaje wajue nyota 9 wa Simba. Man U haina pressure, meandika hivyo katika gazeti hili. Lakini taarifa nyingine ni sare iliyopata Tanzania dhidi ya Sudan katika mchezo wa kirafiki hapo juzi. Mashabiki Arsenal mmemsikia Adebayo kwa mfumo wa swali, ndivyo ambavyo linaonekana gazeti hili Uhuru michezo na burudani. Gazeti la Mwananchi michezo na burudani, taarifa kubwa katika gazeti hili, vigogo FIFA CAF waiteka Dar es Salaam, nyota Ihefu wa onywa kwa Basena, ndivyo ambavyo limeandikwa pia katika kurasa zake za michezo na burudani, gazeti hili likionekana hivi mtazamaji. Gazeti la Jamhuri michezo na burudani, Simba wana jambo lao kwa Mkapa, ndivyo ambavyo limeandika. Stars Morocco kivumbi AFCON. Lakini pia utayaona makundi ya AFCON 2023 2024, ndivyo ambavyo limeandika. Lakini pia ratiba ya Simba Sports na timu nyingine hapa. Gazeti hili linaonekana hivi, na nikikamilisha hivyo kukuletea kwa muktasari tu machache kati ya mengi yaliyojiri katika kurasa mbalimbali za magazeti yaliyotufikia studioni asubuhi ya leo. Mimi ni Jacqueline Salem, ni tamati sehemu ya kwanza, nikupeke kwa mwenzangu wa Juliet Robert. Juliet, nikihitimisha hivyo, asante sana.
Haya, mtazamaji, tunapata mapumziko mafupi alafu tutarejea hapa kuendelea na kipindi hiki cha Kumekucha. Endelea kubaki nasi.